Kunatarajiwa kuwepo na makabiliano mengine ya kisiasa kuhusiana na mswada unaolenga kubadilisha sheria ya vyama vya kisiasa nchini pale ambapo mswada huo utakapowasilishwa katika bunge la Seneti baada ya kupitishwa katika bunge la Taifa Jumatano usiku. Na wabunge wa mrengo wa Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga walitumia idadi yao kubwa bungeni kuangusha marekebisho kadhaa kwa mswada huo ambao yalikuwa yamewasilishwa tu na wabunge wa mrengo wa naibu wa Rais William Ruto. Mwanahabari Vincent Oduor anachambua zaidi mustakabali wa mswada huo.
Please log out.
Kikao cha kwanza na cha mwisho cha vikao viwili spesheli vya kujadili mswada wa kubadilisha sheria ya vyama vya kisiasa nchini kiligeuza bunge la taifa kuwa ngome ya makabiliano ya kisiasa, huku wabunge wakirushiana maneno. Lakini mwishowe mswada huo ulipitishwa baada ya wabunge wa mrengo wa Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga kuungana na kutupilia mbali marekebisho kadhaa yaliyowasilishwa na wafuasi wa naibu wa Rais William Ruto, wakidai ilikuwa njia ya kuchelewesha kupitishwa kwa mswada huo. Wabunge hao waliangusha marekebisho yaliyowasilishwa na aliyekuwa kiongozi wa wengi Aden Duale yaliyotaka kutupilia mbali kipengele kilichoweka makataa ya muda wa kuunda muungano wa vyama vya kisiasa. Aidha, waliangusha marekebisho yaliyoletwa na mbunge wa Nambale Sakwa Bunyasi yaliyotaka kubadilisha kipengele kinachobuni chama cha muungano wa vyama ili chama cha muungano wa vyama kiruhusiwe kuwania kiti cha urais pekee bila kuwania nafasi zingine za chini. Mbali na hayo, kipengele kinachompatia msajili wa vyama vya kisiasa majukumu ya kusimamia vyama vya kisiasa na hata kuendesha uchaguzi wao wa mchujo kilipitishwa. Kupitishwa kwa mswada huo, ikiwemo kipengele kinachobuni uwepo wa chama cha muungano wa vyama, sasa kumelainisha njia ya harakati za kubuni chama cha muungano wa Azimio kinachopigiwa debe na Rais Kenyatta na Raila Odinga, ambaye analenga kutumia tiketi ya Azimio kuwania urais mwaka huu.
We must bring hygiene, we must bring order to our political parties. We cannot divorce political parties from the office of the political parties registrar unless we abolish that office of the political parties registrar.
Sasa mswada huo utawasilishwa katika bunge la Seneti, kwani unaathiri siasa za kaunti. Seneti inatarajiwa kuandaa kikao maalum wiki ijayo. Iwapo Seneti itaidhinisha mswada huo jinsi ulivyopitishwa na bunge la taifa, basi utawasilishwa kwa Rais Kenyatta kuutia sahihi na kufuatiwa na utekelezwaji wake. Lakini endapo maseneta wataufanyia marekebisho, basi utarejeshwa katika bunge la taifa kushughulikiwa tena. Lakini endapo maseneta watafanyia mswada huo marekebisho makubwa mno, kutabuniwa kamati ya maridhiano itakayojumuisha wanachama kutoka seneti na bunge la taifa kuwafikia maelewano kuhusiana na mswada huo.
To those who are mandated by the Constitution in the interpretation, they will listen to what I'm saying.
Bunge la Taifa litarejelea vikao vyake tarehe 25 mwezi huu. Vincent Oduor, NTV.